Naomba uzingatie masharti. Usije ukaribu masharti. Yakitoka mengine sio kwangu mimi tena. Na ukabidhi mali yako.
Sawa.
Naomba mwende.
Mimi mtaalamu nimekuelewa sana. Na masharti yote mimi nitahakikisha kwamba nayafuatilia.
Sasa naomba mwende.
Asante. Twende. Sikutegemea. Vita vita vita. Ndugu yangu Mau, kwanza asante.
Vipi naona kushana nauka?
Ndugu yangu Mau, ili tatizo lilikuwa kubwa sana. Maana nimefika India, nimefika Amerika Kusini, nimefika Bububu Fuoni, nimefika Mlandege. Lakini tatizo langu lilikuwa bado. Hapa umenileta kwa mtaalamu. Mtaalamu nilipofika tu akaniangalia. Aliponiangalia akasema, wewe unasumbuliwa na tatizo la kufanya kazi. Sitaki kufanya kazi ngumu kama kuosha vyombo, kutandika kitanda, kufagia chooni, kudekideki. Akanambia sasa nakupa mjakazi. Mjakazi wa kukaa naye ndani ya nyumba ambaye ndani ya mwezi mmoja tu tayari kushapata mabadiliko ya ugonjwa wako. Tena jengine alichonihusia, kanipa masharti kwamba huyu nisije nikalala naye tu.
Makame acha sahau. We wajua mie na we maradhi yetu ni mamoja. Leo hii kushapata dawa, eh? Wataka upone peke mie nife. Halafu wajua kwamba mie ni mbovu wa mambo haya. Na mie nina roho sina mwiba.
Kweli sasa wataka nikupe huyo uenda huo?
Mganga. Bwana, yale maradhi ya Makame. Mie mara mbili zaidi. Nampelekea mwanzo tu. Lakini mie naumwa sana kuliko Makame.
Tatizo lako nishalijua.
Nashangaa Makame kuna mpada wa mwanzo.
Tatizo lako nishalijua.
Uko hujaniona?
Unajua kila mmoja ana bahati yake, lakini bahati yako itakuwa ni kubwa zaidi. Nitakupa dawa Zanzibar nzima kufahamu.
Na nikipata mwari mbora.
Tulia, utapata zaidi ya mwari. Kwani ndani mwangu kidogo.
Na wajua mie maradhi yangu hasa hasa.
Tulia kidogo kijana wangu, utapata mama, utapata zaidi ya.
Haya sawa. Pata mwari mbora. Kama huyo atakuja kaja kanicheke mcheke kama mie. Kama huniwezi mie kwa ujanja. Huniwezi kwa ujanja mimi.
Njoo chukua mwari huyu.
Makame sio mimi, nafungwa tu. Nafungwa mie.
Nahodha Faki, nahodha Faki wageleka. Bonyeza hili batani jekundu hapa, halafu bofya na hili kengele. Tukiweka video mpya wainasa hapo, itakuwa hupitwi jambo.